Kwa jina naitwa Fatuma Mohamed Selemani kutokea CHAUMA, ni baraza hili. Mimi na kilio, sina maoni, na kilio. Nashukuru kupokelewa hapa nikipeleke kilio changu cha muda mrefu. Na kilio cha kina mama wazazi. Wazazi wa Tanzania wamekuwa ni biashara. Mtu akipata mimba basi atafute mamilioni ya kwenda kuzalia, atafute nguo za kwenda kuzaa, amwambie mumewe atafute pesa za kwenda kule. Kwa kweli hichi ni kilio kimekuwa kikubwa vijijini hadi mjini. Naomba kwenye baraza hili wasikie kilio hichi, mwanamke wampunguzie biashara ya uzazi, kwa sababu Tanzania ni watoto, dunia ni watoto. Msipozaana sidhani kama dunia inaweza ikakaa vizuri kwa sehemu zote. Kwa hiyo watoto wanatakiwa wahudumiwe na wazazi wanatakiwa wahudumiwe, wanatakiwa wapendwe. Wanawake tumeachwa nyuma kwa sababu ya kuzaa, tunakimbizwa na wanaume. Ukipata mimba mwanamume humpati tena, aliyekuweka mimba na kukataa kama jambazi kwa sababu ya kuogopa kupeleka pesa siku utakayozaa. Kwa hiyo mimi maoni yangu, naomba tafadhali tufikirie wanawake kwenye uzazi, tupunguzie hizo fedha, tuzae salama. Watu wanatoa mimba sana vijijini na watoto wanatoa mimba sana kwa sababu ya kuogopa fedha. Kwa hiyo naomba sana ndani ya baraza hili na serikali ya Tanzania ituone wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndio tuliweza marais, ndio tuliweza mashehe, ndio tuliweza wabunge. Kwa hiyo naomba tafadhali, ala kulali, mtuonee jamani, mtuhurumie, mtupe haki zetu kwa Tanzania.